Yo, welcome to Tam Studios, maeneo ya Junda Kisauni, area za Misheni pale. Your boy ACCRAM ASUU bila mic, na leo tumetembelewa na mgeni wetu fulani hivi anaitwa Mwanamisi Mishi. Mwanamisi Mishi, she's an actress na pia ni mtu wa kujihusisha na biashara tofauti tofauti mbalimbali, ila yeye mwenyewe nafikiri atajieleza zaidi kitu gani leo kimemleta ndani ya Tam Studios. Mwanamisi, bwana, mimi nikuseme tu karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Hivi kwa majina wanakuita nani?
Mi kwa majina kamili kwanza naitwa Mwanamisi Mavadu.
Ndio.
Lakini stage name yangu natumia Mwanamisi Mishi.
Okay, kwa hiyo majina ya baba na mama ya kuzaliwa ni Mwanamisi Mwavadu, lakini katika social media nakuita Mwanamisi Mishi. Na ndio maana mimi nikatangulia kusema Mwanamisi Mishi kwa sababu hizo ndo majina nishaziona sana katika social media page zako.
Yeah.
Sasa Mwanamisi, hebu tupe mawili matatu kuhusu tasnia yako ya uigizaji. Ni lini ulianza?
Tasnia yangu ya filamu nilianza 2015.
Yeah.
Ya, ilikuwa tuko madrasa. Sasa ikawa ilikuwa tuko karibu kufanya hafla.
Okay. Ndio.
Sasa ukawa kuna drama yenye inachezwa. Sasa mimi kwanza sikupewa kasi ya kucheza pale, lakini nilikuwa napenda sana kuangalia.
Sure.
Nilikuwa naangalia kila siku wenzangu wakifanya zoezi pale naenda kuangalia.
Ndio.
Sasa ilipofika siku ya kufanya hafla, yule mwenye alikuwa amefaa acheze ile part akawa hayuko.
Ndio. Right.
Ustazi akaniambia basi wewe njoo ucheze.
Au sio?
Na ukumbuke hapo sijafanya zoezi, ndo mara ya kwanza ustazi ananiambia njoo ucheze, na tunaenda kupanda kwa stage tuna perform.
Kwa hiyo kiufupi, yani ulijisikia vipi hasa wakati ustadhi amekwambia kitu kama hicho, alafu na wewe ndio your first time, ulijisikia vipi hasa?
Kiukweli kwanza nilijisikia vizuri, lakini nilikuwa na uoga.
Mhm.
Naenda kufanya nini pale mbele? Nilikuwa na uoga mwingi sana. Lakini nashukuru Mungu nilienda tukafanya vizuri mpaka ustazi mwenyewe akasema, kwa hiyo ulikuwa ukikaa pale unaangalia tu kila kitu.
Sawa sawa kabisa.
Yeah.
So jamaa, kama mnavyosikia kwamba Mwanamisi alijaribu kadri ya uwezo wake na kuta kwamba akasababisha lile tukio ambalo alikuwa ustadhi amemwambia afanye. So Mwanamisi, so far wewe unajihusisha nini na nini kando na mambo ya uigizaji?
Kando ya uigizaji mimi ni msusi, nasuka.
Okay, so ni mtu wa saloni saloni, sio vitu kama hivyo.
Salon, yeah.
Oh, that's great. Na wakitaka kukupata as in maybe mimi nina wife wangu, demu wangu, ama mamangu, ama sister yangu, nataka nimlete. Tunakupata wapi maeneo ya kazi yako?
Mimi napatikana Bamburi pale Kiembeni Baptist kwenye ile kanisa opposite hapo ACK kuna salon yenye wana jipatia riziki hapo.
Wafanyia kazi. Aha, that's great. Jamani, Mwanamisi Mishi kama mlivyomsikia bana, ukiwa unajisikia kusukwa kwa wale masista dua wanaopenda etaje Usilei Queen bana, hebu msupportini Mwanamisi Mishi pale Kiembeni katika saloni yake.
Urembo.
So another thing Mwanamisi, ilikuwa nataka kujua kutoka kwako. Kwa sasa hii naona kidogo social media yako imetrend sana katika upande wa TikTok. Naona imetrend sana, alafu na ukicheki zile content ambazo ziko pale so far ni kama ume.